هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wengi wanataabika na kuteseka na matatizo yanayosababishwa na nuksi, mikosi, mashaitani wa kijini, uchawi pamoja na hasad. Tumekuleteni mafuta haya yanaitwa Zaitu ANNABAT. Zaitu ANNABAT ni mafuta ambayo yamechanganywa takriban mimea aina 19 yakafanyiwa visomo vya kisheria na dua maalum kabisa kwa ajili ya kuondosha athari na matatizo ambayo yanasababishwa na uchawi, nuksi, mikosi, hasad pamoja na mashaitani wa kijini. Ikiwa wewe unasumbuliwa na ndoto mbaya zinakusumbua, fadhaa katika usingizi wako, hupati raha ya usingizi wako kwa sababu unasumbuliwa na ndoto kali mbaya za kutisha usiku, tumia mafuta haya kujipaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Ikiwa wewe unasumbuliwa na majini yanakusumbua, una hofu katika moyo wako, huzuni au wasiwasi, unakuwa mwoga, changamoto katika moyo wako zinakusumbua mara kwa mara, tumia mafuta haya ANNABAT na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Lakini kadhalika ikiwa unasumbuliwa na ganzi zinakusumbua, unahisi kabisa si ganzi za kawaida, maana hata hospitali hazijatibika, ni kwa sababu ulikanyaga uchawi au ni kwa sababu umetupiwa mashaitani wa kijini au ni kwa sababu umefanyiwa aina fulani ya uchawi. Tumia mafuta haya ya ANNABAT na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Kuna mtu katoka yuko nje ya nchi kwa ajili ya kufanya kazi, lakini maskini ya Mungu pesa zake anazozipata hazifanyi ile kazi maalum anayetaka yeye iweze kufanya, zinapotea na kusambaratika tu. Mtu huyu atumie mafuta haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni hasad ya kumfanya yeye asifanikiwe katika maisha. Na kadhalika kuna mtu mwingine kasoma akapata vyeti, anatafuta kazi lakini hapati kazi na yuko vizuri, anakwenda katika interview, anaonekana kufaulu interview lakini haitwi kazini. Mafuta haya ANNABAT yatasaidia kuondosha hasad na mikosi ambayo imetengenezwa kwako. Hapo tunazungumzia wote ambao pia ndoa zao ni mtihani, wote wenye changamoto katika swala la ndoa, migogoro, kuchukiwa na watu pasina sababu za msingi. Wakati fulani unawakopesha watu katika kuwadai na kuwa ni ngumu kupata unachokihitaji. Wakati fulani pia ukikopeshwa wewe sasa kudaiwa ni kila siku, lakini kulipa kwa kunakuwa ni mtihani. Unahisi vitu vinatembea katika mwili, hizi ni dalili za mtu mwenye athari za uchawi au majini. Unahisi mwili wako kutikisika, kucheza kwa sehemu ya mwili, hizo ni dalili za uchawi au mashaitani. Maumivu makali ya kichwa hasa ya upande moja, kucheza kwa jicho moja, pia ni miongoni mwa dalili za mtu ambaye ameathirika na uchawi au majini. Mafuta haya ANNABAT haya, mafuta haya ANNABAT yenye mchanganyiko wa mimea aina 19 yamefanyiwa visomo vya kisheria, visomo ambavyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukichukua ukijipaka tu katika mwili, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu na baraka zake anaondosha yale maudhi ambayo wewe unayapata. Kuna watu wanataabika sana, unaishi na changamoto nyingi, familia yako, unahisi mwanao pia shuleni haelewi, unaona kabisa si akili yake, anasinzia ovyo shuleni. Na kuna wale wanaume ambayo tukiwa katika msikitini siku ya Ijumaa huwa tunalala usingizi wakati khatibu akiwa katika mimbari. Mafuta haya ni muhimu sana, mafuta ya ANNABAT haya ukijipaka, na wallahi alazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Lakini kadhalika mafuta haya ni mafuta, lakini kwa mtu ambaye anahisi ana uchawi wa dakhilia, uchawi ambao uko ndani ya mwili, vitu vinahama katika tumbo kutoka kulia kwenda kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia, unachokifanya unachukua maji ujazo wa lita 1, unafungua mafuta haya kifuniko kimoja, unamimina katika maji yale ujazo wa lita hii wa lita 1, kisha unatikisa. Kisha tikisa, utasema tu bismillahir rahmanir rahim, utakunywa yale maji kidogo kidogo, basi utaona vile vitu katika tumbo lako mwisho vitaisha, na vingine kama kutoka kwa njia ya haja kubwa au kwa njia ya haja ndogo, na utabaki ukiwa salama. Mafuta haya kwa hivi sasa kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na wakaribu na Dar es Salaam utapata Mtongani, hapa Mtoni kwa Azizi Ali, katika ofisi za Ustadh Shafii Online TV. Utapata mafuta haya kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kwa hii chupa moja. Namba za simu zinapita kwenye skrini yako hapo, chukua popote ulipo, basi chukua mafuta haya. Na ukishayapokea mafuta haya, basi inshallah sasa utapiga simu kwa ajili ya kupata maelekezo ya namna ya kutumia kuendana na changamoto zako zinazokusumbua. Ziko nambari za simu za WhatsApp chini ya chupa hii. Ukiwa umeshafanikiwa kuipata, utakuta namba za simu za WhatsApp chini ya chupa hii hapa. Utatuma message WhatsApp kwamba nimepata mafuta, nielekeze mimi na changamoto 1 2 3, ninayatumia vipi? Basi utaelekezwa kutumia kulingana na changamoto zako. Izingatiwe kwamba mafuta haya yanashughulikia matatizo mbalimbali, lakini matumizi yake itategemeana na wewe mwenyewe unaumwa nini.
Ni kichwa tu ndo kinakusumbua, ni macho yako hayana nuru, ni kifua ndo kinakusumbua, hali ya pumzi zinabana, ni mapigo ya moyo yanakwenda mbio, ni vitu vinatembea katika mwili, ni mikosi katika biashara, ni mikosi katika kazi, una eneo lako ambalo unalifanyia biashara lakini halinunuliwi, umefukuzwa kazini, una migogoro katika ndoa, ni ishu ya uzazi ndio inakusumbua, ni ganzi katika sehemu za mwili. Wewe unasumbuliwa na nini? Ni ndoto mbaya ndio zinakusumbua? Kulingana na matatizo yako, basi utaweza kuyatumia mafuta haya kulingana na matatizo ambayo wewe yanakusumbua. Cha msingi, piga simu ambazo kwa namba za simu zinapatikana chini ya skrini yako hapo, inshallah, kisha omba kuyapata mafuta haya kwa shilingi 20,000 tu chupa moja. Na ukishapata chupa hii moja au mbili au tatu bikadiri ya uwezo alokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta mawasiliano ya WhatsApp chini ya chupa hii, ambayo hayo sasa utayatumia kuuliza, je, niyatumie vipi mafuta yangu? Nimeyapata mafuta, nasumbuliwa na moja, mbili, tatu, je, niyatumie namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Haya yote ambayo tunayapitia katika changamoto za kimaisha ikiwa ni pamoja na maumivu, maradhi ambayo hayaonekani hospitali, ikiwa pamoja na mikosi, ikiwa pamoja na nuksi, ikiwa pamoja na hasad, Mwenyezi Mungu anasema innama sana'u kaidu sahir, hakika hizo zote ni vitimbi, ni sanaa za kichawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu mchawi popote pale anapokwenda. Kwa nini mchawi hafaulu? Kwa sababu siku zote uchawi hauwezi kuizidi nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvitumia kupambana na matatizo haya ya uchawi wa majini. Ni vitu vitatu muhimu sana uvizingatie. Vitu hivi ukivitumia vizuri kabisa utapambana na uchawi pamoja na majini. Kitu cha kwanza ni tabia, na ni tabia, inabidi uwe na tabia za ibada, tabia za adhkari, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzingatia sheria, kanuni, principles za Uislamu. Hiyo ni jambo la kwanza, litakuweka mbali na mashaitani na utaweza kupambana na mashaitani kwa tabia yako kuwa njema yenye misingi ya dini ya Kiislamu. Jambo la pili ni kutumia dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana zipo dua za asubuhi, za mchana, za jioni, dua za usiku, wakati wa kulala, wakati wa kufanya kila jambo lolote lile pale, na ziko dua mahsus kwa mtu ambaye ana shaitani wa kijini, ana jini mahaba, na maimuna, na subiani, ana makata, ana nini, basi ziko dua mahsus. Kwa hiyo njia ya pili ya kupambana na matatizo haya ni dua, na ndio maana hata mafuta haya pia pamoja na tumechanganya mimea, lakini pia tumefanyia visomo vya kisheria. Lakini jambo la tatu ni kutumia mimea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ziko dawa ambazo, iko mimea ambayo ukiitumia vizuri basi inapambana na mashaitani. Na ni kwa nini? Kwa sababu uchawi unategemea vitu viwili. Uchawi unategemea mimea na unategemea majini. Huo uchawi ili ufanye kazi unategemea mimea na unategemea majini. Kwa kutegemea mimea, mimea ile ile, kuna mimea ya namna mbili. Kuna mimea ambayo mchawi anauchukua mmea ule anautumia katika mahitaji ya kichawi, na ule mmea unakuwa ni maalumu, unaoteshwa kichawi. Na kuna mmea wa aina mbili ambao wenyewe unakuwa ni mmea wa kawaida ambao mimi na wewe tunaweza tukautumia katika matumizi yetu ya kawaida, lakini mchawi yeye anautumia katika maslahi yake ya kichawi. Kwa mfano mbaazi. Mbaazi ni mmea ambao sisi tunautumia, mizizi yake ni dawa, maradhi ya kawaida kabisa, lakini mbaazi zake ni mboga, chakula tunakula. Ila mchawi kuna mazingira akienda kuchukua fimbo ya mbaazi au majani ya mbaazi au mizizi ya mbaazi anaweza kutumia kichawi. Sasa sisi mmea wa aina ya pili ambao tunao katika maisha yetu, sisi tuna namna tunachukua, badala ya kuchukua kwa njia za kichawi kama mchawi anavyofanya, tunachukua kwa kutawakal kwa Allah, tunachukua kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ile mimea sisi tunaitengeneza kama dawa. Lakini kuna mimea Allah automatically Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa mimea ambayo hata mchawi hagusi. Kwa mfano mkunazi. Mkunazi ni katika mimea ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mchawi hawezi kutumia katika maslahi yake, ila unaweza kutumika katika maslahi ya kupambana na athari za kichawi. Ziko hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zikizungumzia mkunazi kuanzia majani, mizizi, magome yake mpaka mafuta yake. Lakini kadhalika mti wa mzaituni. Mzaituni kadhalika ni katika miti ambayo mchawi hawezi kuitumia kwa maslahi yake yeye binafsi. Sasa miti yote hii ambayo haiwezi kutumika kwa maslahi ya kichawi, pamoja na ile ambayo wachawi wanaitumia kwa maslahi yao, lakini sisi tunaweza kuitumia kwa maslahi yetu ya kiimani, basi yote ikichanganywa kwa pamoja inaweza kutumika kwa ajili ya kuondosha athari za uchawi katika mwili wa mwanadamu. Nikukumbushe kwamba mafuta haya yanaitwa mafuta ya ANNABAT. Mafuta ya ANNABAT. Chupa moja ni shilingi 20,000. Kwa sasa hivi utayapata katika ofisi za Ustadh Shafi hapa kwa Azizi Ali kwa shilingi 20,000. Piga simu kwa nambari za simu zinazopita chini ya skrini yako. Kama kutakuwa kuna sehemu nyingine mafuta haya yanapatikana, tutakujieni na tutakwambieni sehemu fulani mtayapata, ila kwa sasa hivi utayapata kupitia namba ya simu ambayo itapita chini ya skrini yako hapo. Kumbuka tumefanya visomo vya dua za kisheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.